Mchezo mmoja tu ndio imeupa nafasi ya kuona kwamba huyu ni kocha bora.
Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mungu. Sawa, kuwa na uhai, kuwa na uzima, tunaendelea kuwa na afya njema mpaka sasa hivi. Na ni kikubwa kuwashukuru vile vile viongozi wetu, na ndio maana tulikuwa tunawatuliza mashabiki wa Simba, tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi?
Chini.
Chini. Waliomleta Fadlu Davids ndio waliomuondoa Fadlu Davids na ndio watakaotuletea chuma kingine, chuma chenye matatu mengi. Mtoto wa Nikolaev Pantev.
Niko
Nikolaev Pantev, yani mtoto, yani huyu ni baba. Nikolaev Pantev ni baba. Alafu Maria Pantev ni mama.
ni mama.
Wametuletea mtoto wao anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev.
Hatari.
Hichi ni chuma cha Bulgaria, huyu ni Mgiriki.
Jina limetikisa.
Hili ni jina tu. Umeelewa? Kwa sababu unapozungumzia Kigiriki, unapozungumzia neno Dimito, Dimito ni kitu ambacho chenye akili kubwa.
Dimito.
Umeelewa eh? Yaani kitu chenye akili kubwa, kitu chenye fanya mambo na maamuzi kwa kutumia akili nyingi, kitu chenye IQ, ndio maana neno Dimito. Si umeelewa? Huyu mwamba amezaliwa tarehe 26 Juni 1976. Amenizidi mwaka huu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kumbe ni kijana mbichi kabisa.
Yaani kijana mbichi kabisa, ni miaka 49 anaelekea 50. Kwa chuma kina miaka 49 hichi ndio kinaingia. Alafu ni kocha ambaye ni kocha wa vijana. Sawa eh? Kwa sababu hata safari zake za ukocha ameanzia kwenye kufundisha nini? Kufundisha vijana. Umeelewa? Pale pale Bulgaria anaanza tu masuala ya ukocha, anakabidhiwa timu ya futsal. Sawa, timu ya taifa ya vijana ndo anaanza kuifundisha under 17. Umeelewa bwana, msimu wa 2011 mpaka 10 na ngapi? 13. Akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya vijana ya Bulgaria. Lakini huyu origin yake kabisa ni Mgiriki. Sawa, sema Mgiriki ambao wazazi wake Maria Pantev na Nikolaev Pantev ambao walienda kufanya kazi ndani ya nini? Ndani ya Bulgaria, wakamzaa mtoto ambaye anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev. Si umeelewa? Kwa hiyo baada ya kumzaa akachukua uraia nini? Wa Bulgaria. Kwa hiyo huyu ni Mbulgaria ambaye mwenye asili ya nini? Ya Kigiriki. Amezaliwa tarehe 26 Juni 1970 na ngapi? 76.
Umezitazama, tunasema kwamba sifa zake, sehemu alikopita, alikotoka, zimekushawishi kuona ni kocha sahihi ndani ya Simba.
Kwanza ni mwalimu ambaye anaendana na mifumo ya Simba na falsafa za Simba, kwa sababu mfumo mama sasa hivi wa mpira ni 4-3-3. Simba ni timu ya kushambulia na yeye ni mifumo yake ni mifumo ya nini? Ya kushambulia. Hata ulivyomuona wakati anaitumikia Gaborone juzi hapa alivyokuja mfumo wake, akai nyuma huyu. Umeelewa? Yuko vizuri sana kwenye kushambulia. Kwa hiyo uzuiaji wake sawa, anatumia sana mfumo wa kukushambulia zaidi na kuchezea mpira zaidi, ndio akiwa anafanya nini? Anazuia. Kwa ni mwalimu ambaye mzuri, anaendana na vitu vitatu vya mpira. Sawa, yani time, space na nini? Na commitment. Kwamba ni mwalimu vile vile ni kijana, anapenda sana wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wa kukimbia. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji vijana kama waliokuwepo Simba. Yaani leo ninavyokuambia hivi kina Morris Abraham, umeelewa bwana, kina Mukwala, kina Joshua Mutale, kina Mwalimu, kina Jonathan Sowah, Neo Maema, ni wachezaji ambao kina Jincha Zawa, ni wachezaji ambao ni 25 below.
Kushuka chini.
Umeelewa bwana? Na hata timu yao ya timu aliyotoka ile ya Gaborone, wewe umeiona wachezaji wao ni miaka 26 kurudi hapo kurudi chini. Hakuna mchezaji mwenye miaka 26 above. Kwa hiyo ni mwalimu sawa ambaye anapenda kutumia wachezaji vijana kwa sababu mpira wake ni wa kasi na mpira wa kushambulia muda wote. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kumchukua nini? Kumchukua huyu mwalimu. Na ni mwalimu ambaye shughuli zake za ukocha, safari yake ameianzia pale pale Bulgaria akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya vijana almaarufu kama Futsal. Sasa alivyotoka hapo msimu wa 21 mpaka 23 akatoka akaenda kuifundisha timu moja inaitwa Grand Pro Vama. Pro Vama hii ndio timu ya kwanza kuifundisha ambayo ilikuwa inashiriki ligi ya nini? Ligi ya Bulgaria. Alivyotoka hapo akaenda zake India. Sasa ameenda amefundisha India, sasa akiwa kama nini? Akiwa kama managing director. Sawa, katika nini kikosi cha nini cha timu ya taifa nini ya India. Alipotoka India akaenda Kameruni. Umeelewa bwana? Kameruni pale ameenda kuifundisha Victoria United ambayo ameipa mpaka nini? Mpaka ubingwa. Ameipandisha daraja na akatoka akaenda akachukua ubingwa moja kwa moja. Si umeelewa? Msimu wa 20 10 ngapi? 20 15, 15, 16 mpaka 17. Alipotoka pale sasa ndo anakuja kudondokea nini? Anakuja kudondokea Gaborone United. Msimu wa 20 ngapi? 25, 24, 25, 25 mpaka 26.
Kwa 24 25 yeye ndo akawa bingwa msimu wa 25. Sawa na Gaborone, akaja tena msimu huu mpaka anaondoka Gaborone pale anaipeleka klabu bingwa, yeye akiwa anaongoza ligi. Amecheza mechi 6, ameshinda mechi 5, amesuluhu mechi 1. Na kwenye klabu bingwa kapata bahati mbaya akakutana na timu kubwa namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ametolewa kwa experience kubwa. Amefungwa 1-0 kule, amekuja hapa amepata sare ya 1-1. Hiyo ndo safari yake na sasa anadondokea ndani ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Kwa mpaka sasa hivi ana mataji mangapi? Ana mataji mawili ya ligi.
Mawili.
Ana taji Kameruni na ana taji Botswana.
Hiyo ni sifa zake ambazo umezitaja na baadhi ya vilabu ambavyo mmemshuhudia, umepata takwimu zake. Lakini kwa Simba mmemtazama kwenye mechi ambazo mmecheza naye tu, zinatosha kujiaminisha kwamba ni kocha sahihi?
Simba hatukumwangalia kwenye mechi tu hizi. Sawa, hatukumwangalia kwenye mechi tu hizi, isipokuwa siku yoyote, siku zote nyoka si wapo. Ili umtafute nyoka umuue, si lazima awe amekutishia amani. Si umeelewa? Lazima umuone. Kwani nyoka wapo? Nyoka si wapo? Lakini wewe umeona watu wanatembea na virungu wanaanza kuwatafuta nyoka. Lazima nyoka afanye nini? Akugonge au umuone kapita, ndio unaweza ukafanya nini? Na sometimes anaweza akapita na usimguse, lakini kama atakutia kashikashi akitaka kukugonga akakukosa kosa, ndio pale sasa unamtafuta nini yule nyoka ili uweze kufanya nini? Kumuua. Na ndicho anachokifanya. Vilabu vikubwa vyote ndivyo vinavyofanya. Si umeelewa? Leo National Rally wanamchukua Luis Miquissone. Kwani walikuwa wamuone Luis Miquissone wakati yuko Udisongo?
Walimuona.
Hakumuona Luis Miquissone wakati yuko Mamelodi Sundowns. Kwa nini waje kumchukua wakati uko Simba? Ina maana tayari walimuona Luis Miquissone, walikuwa wanajua kuna mchezaji anaitwa Luis Miquissone, lakini wamekuja kumuona baada ya kuwazuru akiwa na Simba Sports Club. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Meddie Kagere, Joash Onyango, sawa? Tulikuwa tunajua kama hapo Kenya. Kayata tulikuwa tunajua kama ako Kenya, lakini baada ya kuja kwenye Super Sport Cup hapo, SportPesa Cup hapo, sawa, ndio tukawaona.
Kawaona.
Na baada ya kuwazuru Yanga kwa na mwazuru ndugu zetu, ndio tukamchukua Meddie Kagere, tukamchukua Kayata, tukamchukua na Onyango. Yaani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Chikwende baada tulikuwa tujui kama kuna mchezaji anaitwa Chikwende Zimbabwe, lakini baada ya kukutana nao sasa, sawa, Platinum akatuzuru tukabeba. Si umeelewa? Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Shiza Ramadhani Kichuya, Mo Ibrahim, baada ya Mtibwa kuifunga Simba goli 2-1, ndio tumewaona, ndio sifa ya timu kubwa. Shomari Kapombe, Aishi Manula, Erasto Nyoni, baada ya kuizuru Simba kwenye kombe la nini la Mapinduzi, ndio tumewaona yani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Yani hiyo ndio sifa ya timu nini? Timu kubwa.
Kubwa unamchukua mapema.
Kwa hiyo huyu bwana tulikuwa tunajua huyu ni kocha na yupo sawa katika timu ya nini ya Gaborone, lakini kutokana na aina ya mpira aliokuja nao, aliocheza ni mpira unaofanana na sisi. Kwa hiyo ndio maana tumejitosheleza tukaanza sasa kumpekua huko nyuma. Si umeelewa eh? Tukajua mpaka wazazi wake walomzaa, amezaliwa na Maria Pantev, nani Maria Nikolai sawa Pantev, na baba yake Nikolai Pantev ndio alomzaa mtoto tarehe 26 1970 na ngapi? 76 Juni.
Kijana mdogo.
Kijana mdogo, na safari yake yote ukocha tukaipitia, tumejilizisha na sifa zake, tayari tumepita naye. Yaani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio sifa ya timu kubwa.
Baada ya kuondoka kocha Fadlu Davids ni kama Simba mlibaki mayatima, watoto yatima, kwa sababu ni ndo amehusika kwa kiasi kikubwa kusajili wachezaji ambao wamekuja. Kocha mpya anakuja, inabidi apewe muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasoma vyema wachezaji wapya na kuwaunganisha. Huo muda Simba mtakuwa nao wa kumpatia.
Unajua sifa ya wachezaji wakubwa sawa ni kucheza mfumo wowote ambao anaokuja nao mwalimu. Si umeelewa? Unajua watu wengi sio watu wa mpira. Ukiona watu wanapiga kelele unajua sio watu wa mpira. Nikukumbushe Chelsea. Sawa? Chelsea ilikuwa inafundishwa na Lampard. Si umeelewa? Lampard ndio aliyofanya usajili wote. Lakini mwisho wa siku Lampard anaiachia timu, anayemwachia nani? Thomas Tuchel. Chelsea mbovu imepotea, inapigwa kila mechi. Lakini anakuja kuichukua nani? Timu ile ile. Si umeelewa? Kina Nelson na Mount hawa, kina Werner nani, Timo Werner nani nani. Si unaikumbuka hiyo Chelsea? Kina Raheem Sterling, lakini ile timu anakuja kuichukua nani? Anakuja kuichukua nani? Thomas Tuchel. Anaenda klabu bingwa, anabeba taji, anamfunga Man City kwenye finali. Anaitoa Real Madrid. Anaenda kuitoa Bayern Munich Anaenda kupita na lile kombe la nini la klabu bingwa. Timu ile ile tulikuwa tunaiona mbovu, na Lampard akafanya nini? Akatimuliwa kwa sababu ya nini? Timu ilikuwa haina mafanikio mazuri. Lakini Thomas Tuchel anaichukua timu ile ile, anaipanga, wachezaji wale wale ndio anaenda wanampa matokeo nani? Wanampa matokeo kwenye klabu bingwa nafasi ngapi? Nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Mwalimu anaweza akasajili akaondoka, akaja mwalimu mwingine akatumia uwezo wake na mbinu zake akafanikiwa. Kwa hiyo kusajili kwa Fadlu Davids sio kwamba eti ndio tayari kwamba pasipo yeye basi timu haiwezi ikafanya nini? Ikafanya vizuri. Na mfano mzuri umeonyeshwa juzi hapa. Umeliangalia lile mandi lililopigwa pale.
Dhidi ya Namungo.
Umeelewa? Tena kocha akiwa Matola, sio huyu mfalme wa soka anayekuja, Matola. Umeona pia lililopigwa pale lile. Yaani kikubwa tu ni wachezaji. Kwanza wachezaji wanakuwa wanatakiwa wajitambue, wajikomiti, watoe jasho, wamwage jasho lao uwanjani. Yaani ndio kikubwa. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Wachezaji wajue matumizi ya muda, muda gani tunatakiwa tukabe, muda gani tunatakiwa tushambulie, muda gani tunatakiwa tuchezee mpira. Nafasi, unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi, mpinzani wako asitumie, unatumiaje nafasi. Cha tatu, commitment. Commitment ndio baba wa mpira kwa sasa duniani kote. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira wa sasa hivi hamuhitaji Mbappe, sio hamuhitaji Neymar, sio nani, hapana. Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu. Mchezaji akiwa napo anacheza mpira vizuri tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Mwalimu yeyote atakayekuja Simba atafanya kazi, lakini kwa sasa huyu bwana Dimitar, sawa ndiyo kocha ambaye anayekuja ndani ya Simba na kuja kulikuza jazi ya nini? Jazi la Simba. Na nina uhakika tunakuja kumtengenezea CV kwa sababu Simba tuna sifa hiyo. Simba hapa, Simba ameshakuja Uchebe, hana CV yoyote katika mashindano ya klabu bingwa msimu wa 18 19. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ukisoma CV ya Uchebe imeshiba klabu bingwa, ana robo finali mbili za klabu bingwa.
Imeshiba.
Si umeelewa? Ametoka Uchebe hapa, amekuja nani? Amekuja Pablo, umeelewa? Franco Mat amekuja hapa ndani ya Simba. Ametokea Spain, hajawahi kufundisha mpira wa Afrika. Tumemtengenezea CV, sasa hivi ni mwana robo finali ya kombe la shirikisho. Dunia yote inafani inamtambua. Amekuja hapa Steven van der Blok almaarufu kama Kishingo, akitokea kocha msaidizi wa timu ya taifa ya nini ya Kameruni. Anakuja ndani ya Simba kwa mara ya kwanza ngazi ya vilabu, anafundisha Simba, watu wote wakawa wanaongea hajawahi kufundisha jamani vilabu, Simba itapotea. Lakini mwisho wa siku Steven van der Blok ameondoka na CV kubwa, hatimaye akaenda FAR Rabat akaipa ubingwa na akaenda kuifundisha nini timu ya Wydad Casablanca, mechi ya nusu fainali akaipeleka fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndio sifa ya Simba. Yaani Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za wachezaji, za viongozi, mpaka za makocha. Si umeelewa? Mpaka wasemaji. Msemaji anakuja mdogo lakini akitumbukia ndani ya Simba tayari anakuwa nini? Anakuwa mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Simba. Leo huyu Fadlu Davids ambaye sasa hivi watu wanapiga kelele. Umeelewa eh? Ambaye mashangingi wanapiga kelele kwamba ameondoka, ametukimbia. Si umeelewa? Fadlu Davids kwani alitokea wapi? Hajawahi kuwa kocha mkuu, head coach.
Alikuwa kocha msaidizi.
Alikuwa kocha msaidizi. Wakawa wanatuambia kocha hana CV yoyote, sijui nini, sijui kitu gani. Lakini mwisho wa siku kaifikisha Simba fainali kombe la shirikisho, tumemtengenezea CV. Sasa hivi wale wale alipokuwa kocha msaidizi kule, kwani hawakumuona kwamba huyu kocha wetu msaidizi tumpe timu Raja Casablanca?
Walimuona?
Lakini baada ya kuja Simba tumemkuza CV, mwalimu amekuwa, wamemchukua sasa hivi ndio mwalimu wao mkuu. Na yeye mwenyewe juzi ameshinda, anahojiwa anasema hizi shukrani zote nazipeleka kwenye timu ya nini? Ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hata huyu atakuja kuwa bonge la kocha barani Afrika.